Kama hauna pesa ya kwenda kwa event, kaa kwa nyumba. Kama hauna ticket, kaa kwa nyumba. Wacha kwenda kuharibia watu event mazee, ati unataka kwenda kuoccupy. Na unajua hii trend yenye imekuwa Kenya for the longest time. Kama event ya jana ya Shensea naona imeharibika. Na hii mwaka wasee wameoccupy events kadhaa. Ile event yenye ilioccupyiwa vizuri ni event ili happen hapa hivi Kasa, event ya Rema. Msee ametoka Nigeria, wasee wamelipa do yao, wamespend do yao. Then sasa kuna wasee wenye wako entitled ati yes, sisi hatuna do but tunapenda sherehe. Aje mazee, sherehe ni gharama, huwezi enda kuharibia wasee event. Jana sasa naona event ya Shensea bana, hata ilibaki imeisha mapema, watu walipigwa tear gas. Shensea mwenyewe hata amekuwa sijui ni Shensea ama ni Shinsea, but huyo dem ye mwenyewe hata amekuwa amepost akisema hiyo event haikumbamba, alikuwa upset mazee. Hiyo ni very backward way of thinking. Wewe imagine wewe ni mtu mkubwa, unajua tu vizuri as someone, mimi kama as someone mwenye ameweka events, ndakwambia that by the time unaona poster, the event organizer ile kazi anakwanga amefanya ku make sure that kila kitu unaona hapo hivyo kwa hiyo poster utaipata kukuja hii siku ya event. Na akiweka price hapa hivi, kama ameweka price ni 2K ama 2500 ama 3K ama 3500 ama hata 6K, unajua huyu Shensea unaweza mpata kwa promoter mwenye ameweka bei yake ya 5K, na utapata promoter mwingine atamuita labda yake bei yake 2K. Mbona unataka kwenda kuharibia hawa watu wenyewe wamelipa nini yao ya 5K? Area hata event ikuwe na wasee chwani wenye walilipa, hata ikuwe ticket za regular, but wanajibamba, hakuna hiyo puzi ya sijui kuoccupy mazee. Mazee hatuna 2025, tuache hii ufala ya kwenda kuoccupy, inachoma bana. Sasa uone imagine ati sherehe tu ni kitu yenyewe. Unajua hizi ngoma za Shensea, naweza kaa hapa hivi nieke ngoma yake hapa hivi na nimsikize vizuri bila hata mtu kunisumbua, na namuona hata vizuri, hata labda kuliko mtu mwenye anaenda kusukumana kwa event aende. Sasa imagine kwanza vile unajua kuna events kadhaa zenye wase wametry kuoccupy, kama pia Soulfest niliona hiyo upuzi ilikuwa bado. Ati sasa wewe umetoka kwa nyumba vizuri, hauna ticket, apart from ticket hauna hata pesa, unataka tu kwenda kwa event. Event umeenda umefika, pesa ya kulewa yenyewe hauna hata. So ulienda labda ulilewa kitu kama so tatu ndio uende. Ukaenda huko labda ukafika na mali zako mbili, tuseme kama wewe ni mtu una smoke. So umeenda umespend punch, event imeenda imeisha saa 8 saa 9, unapigwa na baridi huko hivyo kama mtu blood fucking ati juu sasa ulikuwa umeenda tu event. Unajua the whole idea ya kwenda event ni kwenda kama unajiweza, enda na moti yako ama enda na msee mwenye ako na moti, mkae kwa moti, mtoke mwende event as in mpaka mkizima. So unapata mtu wa saa 8 saa 9 usiku amezima kwa njia huku, amejaribu kuita Uber, simu yake ilizima. Mazee, as tunaingia 2025 ama as tuko 2025, the first events zenye zitaekwa, kama sijaona kalenda yote ya events za entertainment hii mwaka, but YY niliona poster yake ako na event hapo hivyo May. Mazee, msiende kuharibia mtu event. Unimagine mtu amelipa 10K ya VIP, akuje tu siwache tu hata mtu apate value ya do yake. Kama una dosi ukabaki tu home na sisi. As in, hizi updates utazipata. Kuna mse tu atakuja atapost kwa story yake kila kitu, hata atapost ya VIP, utaona vizuri hata kuliko mtu alikuwa huko hivyo regular. Una get? As in point ni acheni kwenda kuharibu events mazee. Kama una ticket kaa kwa nyumba, unaenda kufanya nini? Like unaenda kudu. Ni kama tu siku ya trip list zile za basi, uko sure jina yako haiko kwa basi kwa trip list, but unaenda hapo hivyo unaenda kudu. Ati unaenda ukisikia jina mtu mwingine imesemekana wingi. Shit. Mazee, acheni backward way ya kufikiria bana. Hata ile event organizer wakose hizo events, wakose watu wa kwenda, but msiende kuoccupy hapo hivyo. Mna force mtu wako juu. Unajua event organizer, unajua nyinyi mkijibamba event organizer kwa events anakuanga tu amekaa hivi anajaribu kuangalia angalia ma profits hapa hivi, hata anaangalia profits anaona kumbe crowd mzima iko hapa, nyi wote watu blood fucking more than half nyi mmeoccupy event yake. Event yenye huyu msee yeye hakuoccupy kupatiwa ati hiyo space, alilipia space. Huyo msee akioccupy kununua hizo tents msinyeshewe, alinunua hizo tents. Huyo msee akioccupy kununua hiyo sound msikizo mangoma. So wewe mbona unaweza kuwa msee ungrateful ati unaenda, unajua kuna kongana nje ingine ya kuingia events, unaendanga unafika hapo, alafu huyo msee ako hapo hivyo anakuambia ah ni aje tu sasa unacheki mimi ndio napeana hii tiko, ah shika punch. Hiyo ina make sense. But sasa kuna hii kuoccupy ile ya ati hatulipii. Acheni upuzi bana.